Nayo hapo hapo. Una mzigo wa kufanya nini? Yule jamaa aliyevumbua balbu alifanya majaribio 9999 na 10,000 ndio likafanikiwa. Wewe umejaribu mara ngapi? Yaani kila akikwama hapa anajipongeza, nilifaulu mpaka stage hii, nimekwamia hapa, naanzia hapa kwenda mbele, sirudi nyuma. Nikaangalia katuni moja ya kuchora, jamaa mmoja amechimba, amechimba, amechimba mwamba mpaka anakaribia, imebakia sururu moja ya mwisho afikie yale madini, akakata tamaa akaondoka. Jamaa lingine likaja likapiga sururu moja tu, mzigo wote ukashuka. Kazi yote aliyoifanya ameandaa njia kwa ajili ya wengine. Mimi nasema namna hii, sitengenezei watu njia, nataka na mimi nile matunda. Mwambie jirani yako, sitengenezei watu njia, nataka nile matunda. Musa hakukimbia kurudi Midiani. Alienda kwa Bwana aliyemtuma. Uzuri ni kwamba ukiwa na mzigo ndani, ukikutana na upinzani, una mtu wa kumkimbilia kwenda kusema naye. Huo ndio uzuri wa mtu aliyeokoka. Tunao tumaini. Yesu alipokuwa anaenda akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, halafu naiwekeza ndani yangu, ndani yenu. Kwa mamlaka hiyo nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe chini ya jua, na ishara hizi zitafuatana na nyinyi. Jamani, tukilijua hilo, hakuna sehemu utaenda ukababaika. Idahosa wakati fulani ameenda kuhubiri nje, huku nyuma mchawi mkuu Nigeria akawa na host, mwenyeji wa kikao cha wachawi duniani. Halafu anafanyia wapi? Benin City, kwenye mji ambao Idahosa anatoka. Ameingia nchini, anakuta vyombo vya habari vinatangaza ule mkutano. Vyombo vya habari, watu wasiokuwa na aibu, mkutano wa wachawi bingwa. Idahosa akaenda kwenye televisheni moja akasema, bila kuongea nao wale jamaa, akasema nimefuta huo mkutano. Yule jamaa host wa ule mkutano akarudi kwenye televisheni ile akasema mkutano upo. Mwandishi wa habari akasema nimeshapata dili hapa. Akaweka hapo interview, Benson Idahosa hapa, mshirikina hapa, kamera zinamulika, nchi inaona. Anamuuliza mzee Idahosa kuna mkutano? Idahosa anasema haupo. Mchawi, mkutano upo. Haupo, upo. Haupo, upo. Yule mchawi akaropoka akasema hivi, hata Mungu angelishuka asingeliweza kuzuia huo mkutano. Idahosa akasimama akacheka sana. Halafu akasema, umepatia mheshimiwa mchawi. Mungu wangu mimi hawezi kuacha sifa za malaika na utukufu wake mbinguni ateremke duniani kuhangaika na tuchawi wakati mimi nipo. Si unaona sasa hakuna amina. Wangapi wanajua ni mabalozi wa Yesu Kristo chini ya jua? Wangapi unajua unaongea kwa niaba ya mbingu chini ya jua? Wangapi una mzigo kuona Yesu anadhihirika chini ya jua? Idahosa akasema, umepatia, hawezi kushuka, nipo mimi dogo hapa. Yeye alienda mbinguni, amemaliza kazi. Bwana Yesu ameniachia jina lipitalo majina yote. Nasema tunalo jina lipitalo majina yote. Haleluya. Nasema haleluya. Akamwambia hivi yule mchawi, nakuuliza swali moja, majibu mawili, chagua moja. Wewe ni mchawi au sio mchawi? Ukisema ndio unakufa hapa hapa. Ukisema hapana umepona. Idahosa alikuwa ni mwanaume, achana naye. Sema wewe ni mchawi. Ndio au hapana? Alikana pale akasema mimi sio mchawi. Akamwambia bahati yako. Na kile kikao hakikufanyika. Unakaa pale mtaani, kuna kabindi kanataka kakuloge, kanachapwa na malaika mpaka kesho yake. Ukija kuamka namna hii, hakuangalii usoni, shikamoo yako haipokei, anakuchukia bila sababu, amekiona cha mtema kuni, amekutana na mwamba wa miamba. Sema amina moja iliyojaa. Wafanyabiashara wenzako watakuingia na kuambia, bwana nionyeshe mchawi wako. Wewe sio wa kawaida. Na bwana nipeleke kwa mganga wako. Alafu namwambia nikupeleke ndio. Anashangaa unamuingiza FPCT Chamwino. Hivi una uwezo wa kusema amina siku hizi? Sehemu ya tatu ya nafsi ni hisia. Mungu anasemaje nasi kupitia hisia zetu? Mungu ana namna ambazo huzitumia kusema nasi kupitia hisia zetu. Kuna wengine wanasemaga hizo hisia zako tu.
Ndiyo, kuna hisia za mwanadamu, lakini kuna namna ambavyo ukiwa connected hisia zako na Mungu. Hisia ni kama connector, ni kama kiunganishi cha kunasa mawimbi kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena, Bwana atazifanya hisia zako kunasa mawimbi katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja aliuliza hivi, kwa nini wanawake ndio huwa wa kwanza kuzama? Ni kwa sababu hisia za kina mama huwa ziko wazi. Wanaume huwa tunaficha sana hisia zetu. Kuna wakati unajikuta huko mahali umekaa una amani tele moyoni mwako, hakuna aliyekukwaza, na ghafla unahisi huzuni imeingia moyoni. Na ile hisia ya huzuni inaambatana, nimeshaongea habari ya mzigo, unasikia na kamzigo kakuomba na hujui uombee nini. Wangapi imeshawahi kuwatokea hiyo? Hakuna aliyekutibua, hakuna aliyekuumiza, hakuna aliyekufanya hiki, ila tunahisi kuna huzuni moyoni, alafu na kamzigo kakuomba na hujui uombee nini. Ukisikia namna hiyo, maana yake ni taarifa ya Roho Mtakatifu, kuna jambo sio zuri kwenye ulimwengu wa roho linakuja kwako au kwa mtu wa karibu au kwa jamaa ambaye Roho Mtakatifu anataka wewe ufanyike kama intercessor, muombezi wake. Kama umejazwa Roho unanena kwa lugha mpya, ingia maombi ya kunena kwa lugha mpya, na kama bado hujanena kwa lugha mpya, fanya maombi ya vita. Amen. Kuna wakati unaweza kama umekaa tu namna hii ukajikuta umemwaza mtu fulani bila kupanga, na baada tu ya kumwaza huyo mtu kwenye fahamu zako, ghafla unasikia huzuni kwa ajili yake yule mtu. Unaona kuna mtu mwingine anapiga simu, bana, kuna kitu gani unapitia? Maana naona kama Mungu anasema na mimi kitu hapa. Kumbe tu alikuwaza ghafla, picha ilikuja ya kwako kichwani mwake na huzuni moyoni. Ni taarifa kwamba huyu mtu ambaye nimekupa picha yake, kuna kitu sio kizuri kinakuja mbele yake au anapitia wakati fulani mgumu. Unaweza ukawasiliana naye au ukaingia kwenye maombi kwa ajili yake, na baadaye kuja kumuuliza, anakuambia kweli nilikuwa kwenye wakati fulani mgumu sana. Si unaona namna ambavyo ni mambo ya kawaida sana ambayo Mungu anayatumia kusema nasi. Endapo tutakuwa watiifu, tutaona vitu vingi Mungu anavifanya kwenye maisha yetu. Kuna wale watu ambao wana tatizo lingine, labda nitofautishe hapo. Kuna wale ambao wanakuwa na tatizo, ukiingia kanisani au ukikutana na mtumishi wa Mungu unajisikia kukasirika. Huyo sio Roho Mtakatifu, kuna pepo ndani anatakiwa achomolewe. Unataka connection na ulimwengu wa roho. Hisia zako, fungua makabati yote moyoni, hisia zako ziongee. Hujawahi kuona umeenda mbele za Mungu huna la kusema, unagugumia, yaani moyo wako unaongea maneno 10,000 kwa hisia zako, mdomo unashindwa kusema, unacheza, unagongana gongana meno, machozi yanatoka, ila moyo unaongea kila kitu mbele za Bwana. Hisia hiyo ndio ambayo inapelekea unasikia vitu kama umeme unatembea mwilini, unasikia uwepo kama umefunikwa na vazi toka kichwani mpaka miguuni, na hautamani kutoka eneo hiyo. Jamani, inapofika wakati wa kukaribia kiti cha enzi cha Baba yetu aliye mbinguni kule nyumbani kwetu, ni wakati wa kuachilia hisia zetu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nasema mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hisia zetu zinakuwa mlango, hisia zetu zinakuwa connector ya kutuunganisha na uwepo wa Mungu. Usimfiche Mungu hisia zako.